Waandamanaji. Karibu mtazamaji. Yula Anzale ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Watu 7 wamethibitishwa kufariki kutokana na maandamano ya Saba Saba hii leo, huku makumi wengine wakilazwa hospitalini kwa majeraha ya risasi. Watu watatu wameuawa Ngong, kaunti ya Kajiado, huku wawili wakipoteza maisha yao katika mtaa wa Kangemi, kaunti ya Nairobi. Stephen Leto na taarifa zaidi.
Maafa na maafa zaidi. Vifo vilitawala maadhimisho ya miaka 35 ya Saba Saba nchini. Katika mtaa wa Ngong, watu watatu wamethibitishwa kuaga dunia katika makabiliano ya Saba Saba. Katika mtaa huu wa kaunti ya Kajiado, maafisa wa usalama walionekana wakikabiliana na waandamanaji, na baada ya nipe nikupe, watu watatu waliaga kwa mtutu wa bunduki. Katika eneo la Kitengela, hali haikuwa hali. Makabiliano makali kati ya waandamanaji na polisi yakimwacha Brian Kimutai mwenye umri wa miaka 21 na majeraha ya risasi na hatimaye akafa katika hospitali ya Kitengela. Wengine watatu wanaendelea kupokea matibabu ya majeraha ya risasi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
My younger brother pale wametulia, wamempiga risasi mbili, moja hapa na ingine kwa mgongo, na alikuwa ameinua mikono, hakuwa anafanya kitu, hakuwa anaharibu mali ya mtu, na alikuwa amepiga magoti akiinua mkono. Wametulia brother yetu there, iko ule brother yangu mdogo.
Katika kaunti ya Nyandarua, mtu mmoja alipigwa risasi ya kifuani na kufariki papo hapo, huku wengine wakiendelea kupokea matibabu. Eneo la Kiritiri, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu pia ilishuhudia kisirani cha Saba Saba, huku makabiliano makali yakisababisha kifo cha mtu mmoja na wawili wengine wakiendelea kupokea matibabu. Katika kaunti ya Nairobi, mtoto wa miaka 14 alipigwa risasi katika eneo la Kamukunji, huku juhudi za kumfikisha hospitalini kumwokoa zikiambulia patupu, naye akiripotiwa kuaga dunia.